Yangu mmoja alikuwa anaandika Mungu nipige tafu.
Ah, ndo ilikuwa kaneno, just kaneno kake.
Ndio ilikuwa Yani pale kwa chini pale kama jumbe ambazo zinaandikwa kwenye magari kwa nyuma. Basi kwenye mitihani ilikuwa ndio hivyo. Sasa wazazi, emlo tuzungumze. Mnafeli wapi? Tunafeli wapi wazazi na walezi? Mtoto anatoka nyumbani. Hii ni kila mwaka. Yaani mwakani huenda pia wataandika.
Mpaka mimi nikasema au tunavyowasema sema hivi ndio tunawafundisha zaidi. Mtu anaona nimeshindwa shule lakini ngoja nitaje.
Na unajua mtoto mpaka atukane au matusi lazima ameyasikia kwa baba au kwa mama. Na tusi la kwanza ni ile la mnyama yule wa kufugwa.
Jana kwenye EATV saa 1 tulizungumza na mkufunzi wa walimu anaitwa Ferdinand Mlandali.
Yeah.
Akasema cha kwanza ni kwamba tunatakiwa kukubaliana kwamba malezi si ya mwalimu tu, japo wanafunzi wanakaa masaa mengi zaidi shule kuliko muda wanaokaa na wazazi. Kwa kigezo cha nani anakaa zaidi na mtoto, lakini inaonekana kuna gap pale, yale masaa machache ambayo ndugu wazazi huwa tunatakiwa kuishi na watoto hatufanyi inavyotupasa. Mwalimu mwenye shule ukisoma hayo ni rare sana kukuta, ni adimu sana, very rare kukuta waliotukana wanatoka shule za private zenye wanafunzi 45, wanafunzi huwezi kukuta. Utakuta kwenye huku kwetu Sogea Tukae ambako ndo serikali imeweka uwekezaji mkubwa kwamba hawa watoto waje jamani wasome wote wapate elimu.
Huko ambako huko ambako unawahi dawati.
Ndio unakuta tena mwingine ndo kachezea nafasi. Nini kinatokea? Uangalizi wa watoto huu pengine unakuwa hauwezi, yani hakuna muujiza kwamba huu uangalizi wao unaweza ukawa ndo ule wa kusema sawa nipambane naye. Mwalimu anakuwa tayari na watoto wake 60, 70. Anachofanya ni anaenda na wanaoenda.
Aha.
Akiona mtoto siku ya kwanza amemwambia badilika, mtoto anamwambia nitakuchoma kisu mwalimu, mwalimu anafanya. Kwa hiyo walimu kwenye hili kuwalaumu tunawakosea.
Kwa huu mzigo tuende kwa wazazi.
Masaa yale machache wale watoto wale ambao wanakaa na wazazi wao.
Yale yale wanatumia vizuri.
Na unakumbuka kwamba hata wataalamu wanasema kwamba mtoto anatengenezwa mpaka umri wa miaka mingapi? Miaka 7.
Ana adapt.
Adaptation pale inalala. Baada ya hapo sasa anakuja kuchanganyikiwa na makundilika akifika form 2, ambayo kama ana msingi mzuri ni rahisi mzazi kumhendo kwamba mtoto jamani, usifanye hivyo, usifanye hivyo.
Ila hilo mimi ninaliamini kwa kumtolea mfano Kisa mwenyewe. Kisa wakati anakuwa bwana, kwa mujibu wa story alizonipa, alipewa mnaita warning huko mtaani na mzazi wake wa kiume ambao wako karibu sana. Mbona mwanangu, unajua unakuwa, mwili wako unapevuka. Kuna vivulana 1 2 3 4 5. Na hilo tukio Kisa bwana alikuja kumsaidia siku moja.
Sawa.
Akarecall huko nyuma, baba aliniambia vivulana vitakuja, kweli vikaanza kuja. Hebu imagine Kisa ungekuwa hujapewa mawili matatu kuhusu hilo eneo.
Ningechanganyikiwa.
Ungepagawa eh?
Umri unajua ukiwa kwenye teenager, umri wetu ule kuchanganyikiwa. Ule umri balehe, yani sio umri ambao mzazi ndo anatakiwa kufundisha. Nilichojifunza mimi kwenye maisha. Ule sio muda wa kumfundisha mtoto. Mtoto anafundishwa, yani mtoto anajengwa kabla ya kufika pale. Yani kama silaha tu. Uweze ukasema niko vitani sasa ndo najiandaa nataka nitengeneze silaha za kivita. Sikiza, wakati wa amani ule, ana miaka yake 5, 6, pale sasa ndo unaweza kumfundisha mtoto kwamba hivi elimu unajua inaweza kuja kukubadilisha maisha yako kiasi gani. Hivi unajua ni awe, hata kama utakuwa uelewi, unajua tu ukiheshimu mwalimu inaweza kukusaidia. Unajua kuna wakati mwanangu mwalimu baba alikuwa anapenda kuniambia kwamba unajua kuna marks za adabu, yani unajua kuna wakati mwalimu anaweza tu akaona huyu mtoto pamoja na yote ila anatakiwa kupata hizi marks kwa sababu ana heshima. Kwa hiyo mtoto ukimfundisha hivyo hasahau hata maandiko kwenye Biblia wametuandikia.
Anaelewa fulani.
Hawezi kusahau mpaka atakapokuwa mzee.
Sawa. Sasa wazazi, hem tupige simu hapa tuzungumze. Ni sisi tunawafundisha matusi ama wanayatoa mtaani?
Wake ukiwauliza wazazi kule kabla wakati wanaendelea kuja. Wana masaa mengi wanakaa na walimu. Lakini Kumbuke mwalimu, wewe unakaa na watoto wako watatu, mwalimu anakaa na watoto 70. Hata ungekuwa mwalimu ungeweza kutengeneza tabia za watoto 60.
Kuna mzazi hapa.
Halo.
Za asubuhi.
Salama, habari za asubuhi kaka.
Njema ndugu yangu, nani kutoka wapi?
Hapo nazungumza kwanza Haji Muhammad wa Maramba, Tanga.
Asante sana kutoka Maramba Tanga. Nani sijui, hebu kaa vizuri kidogo.
Hapo nakupata. Kusema kweli, hilo tatizo linachangiwa na wazazi wenyewe, kwani kuna baadhi ya wazazi huwa huwafundisha watoto kwamba wafanye vibaya kwenye mitihani kwa sababu hawana uwezo wa kuwapeleka sekondari au kuendelea na masomo. Kwa hiyo mtoto badala ya kufanya vibaya kwa mambo mengine anafanya vibaya kwa matusi kama hivyo. Na baadhi ya watoto wenyewe kukosa uelewa kwa sababu hawajui maana ya elimu, kwa sababu kama ingekuwa wazazi wanakaa na watoto wao na kuwaeleza kwamba bwana, maisha ya mbeleni ni magumu, kwa hiyo jitahidi mwanangu, aidha upate hata kama ni kibarua kidogo kidogo, au ujue kusoma na kuandika, huenda ikatokea fursa baadaye ikaja ikatuokoa hata sisi wazazi wako pamoja na familia yako. Lakini wazazi wenyewe kwa sababu wako bize na maisha, hawachunguzi hata mienendo ya watoto wao, na watoto kupata marafiki wa ajabu ajabu, matokeo yake huwaga hivyo. Lakini ningeomba serikali au walimu wawaangalie wanafunzi ambao ni tabia za ajabu ajabu, wawaandikie barua wazazi wao na kuwakanya kwamba matukio, matendo wanayofanya watoto katika mashule sio mazuri, ili mradi taifa isije ikawa na watu wajinga wengi sana katika nchi hii, maana watoto hao ni wengi, kila baada ya miaka, kila baada ya mihula huwa hutangazwa hivyo. Asante kaka Chazi, na kutakia kazi njema hapo studio.
Asante sana mzazi bwana.
Asante.
Anasema kuna baadhi ya wazazi huenda wanawatuma.
Hiyo ni kweli. Nilikuwa na kuna mtu mwalimu jana mwingine nilikuwa na kuna mwalimu pia ameniandikia hapo ujumbe.
Kuna kitu amekuandikia?
Anasema miongoni mwa akiwa shuleni miaka kama 3 iliyopita mzazi alikuja shuleni kushtaki imekuwaje mtoto wake kafaulu.
Kisa muongo. Nipe ujumbe nione. Yaani amekuja kusema imekuja mtoto amefaulu.
Sasa sikiliza, story hii ilitokea hapa Dar es Salaam.
Ehe.
Kule Zingiziwa. Sitakutajia jina la shule lakini ni kule Gongo la Mboto.
Ehe.
Mzazi alikuwa anaona mtoto wake kashashindikana. Mzazi ana watoto wengine ambao walikuwa watulivu sana, yani wako dedicated kabisa, wanataka kubadili maisha ya familia. Sasa yule ambaye alikuwa hatarajiwi, matokeo akaja amefaulu kidato cha pili upimaji. Mzazi akakataa, akasema haiwezekani, hamwezi mkapika bomu. Mzazi akaenda shule kushtaki walimu, haji shule. Akija atafanya fujo, ataka kupiga mwalimu, nitarudishiwa nyumbani. Amefaulu saa ngapi? Kwa kitu gani ambacho amekisoma? Kwa mzazi mwenyewe alikuwa haamini kwamba vitu vinaweza kutokea. Kwa mzazi aliamini kwamba mtoto kabebwa bebwa.
Kwa akaenda kushtaki shule, imekuwaje mwanangu kafaulu?
Imekuwaje mmembeba huyu? Mbona mimi mwenyewe nilishajikatia zangu tamaa, mimi ndio mwanangu. Lakini ukiachana na kundi hilo, liko kundi la wazazi wengi wanataka kukwepa jukumu la kulea shule. Licha ya kwamba serikali imeweka mazingira mepesi ya mwisho, yani imagine imejenga shule, si ndio?
Yeah.
Na sasa hivi inatakiwa kufanya ukamataji, yani ifanye izunguke mtaani kutafuta watoto ili wakaandikishwe. Kwa sababu wako wazazi anaona akishaenda huyo ndo atakuwa ananiomba hela ya shule. Maana zamani ulikuwa saa ataniomba hela ya dawati, ataniomba hela ya majengo.
Sasa hivi hela ya shule.
Sasa hivi haya mambo yote kwa kiasi kikubwa yameponywa.
Ya kwa hela ya shule sasa hivi.
Mzazi akina anauona mtaji, mtoto mtaji huyo wa kike huyo, ngoja ana miaka 13.
Hello.
Hello.
Za asubuhi.
Vipi?
Njema, karibu sana bwana.
Poa kabisa.
Unasemaje?
Unaongea na Ramadhani Ibrahim pande za Pasua Moshi mjini hapa mkoani Kilimanjaro.
Ndio ndugu yangu kutoka Pasua, karibu.
Bana, hiyo saizi watoto ni tuseme ni kama malezi. Wewe huwezi ingia chumba cha mtihani ukaandika matusi, ni kama malezi kutoka kwa wazazi, ameshaona hakuna kukemewa ni.
Lakini kwa mtu mwenye wazazi wenye maadili huwezi mtoto akatukana vile kwenye chumba cha mtihani, inakuwa haipendezi.
Kwa hiyo hii ngoma inaanzia kwa wazazi, walimu hata haiwahusu.
Mimi naona saa ingine walimu wao sio sana, ni kama wazazi ndio wanakuwa na mkazo sana.
Do.
Ndio.
Yaani sasa hapo unakutaje, ni mzazi anatukana mbele ya mtoto ama mtoto anafika mtaani anakuta yale matusi anayakopi?
Unakuta mzazi anaweza akatukana mbele mtoto akasikia, kwa hiyo mtoto anaadaki yule mtoto, hata kama ni mdogo anaadaki, anaona kabisa mzazi ametukana hapa. Kwa hiyo yale mambo anahamishia hata shuleni, yani anakuwa hana adabu nzuri.
Ndugu yangu kutoka Pasua, nakushukuru sana kwa maoni yako bwana.
Vijana pamoja ni Ramadhani Ibrahimu, mtoto wa Motown Moshi mjini Pasua.
One love. Unajua kisa, kuna wakati mimi natamani nione matusi ni aina gani ili nipate picha.
Unaandika ujinga tu, wengine wanachora makatuni.
Matusi maarufu kwa wazazi ni jina la huyu mnyama wa kufugwa kwa ajili ya ulinzi,
Mtu anaitukana elimu.
mbwa. Sasa mimi ningepata wasaa wa kumpata kutoka pale NECTA pale, ningepata huo wasaa wa kumpata huyu katibu mtendaji Baraza la Mitihani Tanzania Dr. Saidi Mohamed. Afu atuambie bwana, hebu Dr. Saidi, hebu samani, hebu nisome matusi yameandikwaje. Pia ningepata picha. Unajua kisa kuna matusi mengine unajua kabisa akatoa mtaani hivi kirahisi rahisi. Kisa kweli kuna mzazi anaweza akalishusha tusi zima zima. Yaani kumuita mtoto au kutukanana wao kwa wao mbele. Mbona kama hivi?
Changamoto sana.
Za asubuhi. Hello.
Halo.
Habari ya asubuhi ndugu yangu.
Ndio, kwema.
Kwema, nani kutoka wapi?
Naitwa Joshua Mbalila kutoka Iringa.
Karibu sana ndugu yangu kutoka eneo lenye baridi kali, Iringa.
Changamoto kubwa
Ndio, nakusikia.
mkuu, changamoto kubwa ni migogoro inayotokana na wazazi
Aha.
majumbani. Majumbani kuna migogoro inatokana na wazazi, wazazi wanatamka matusi makubwa.
Du.
Sasa hiyo inakwenda kuadapti watoto kuharibikiwa kwenye mashule.
Ndo aandike mpaka kwenye mtihani wa taifa.
Maana
Maana mtihani wa taifa huwa anaambia bwana, haya ni maisha yako. Bora ingekuwa la saba, hii kidato cha 4 unajua mtu anaenda form 6 baadaye chuo.
sasa huko ukienda kwenye masuala ya shule, sasa hayo ni makundi, kwa sababu makundi haya yametokea huku chini, lakini hakuna mwalimu anaweza akamfundisha mtoto matusi, ila makundi tu na namna ambavyo ukuaji kule shuleni unaendelea, kwa sababu watu wanakaa hostel, wanakaa nini, mtu akiona hawezi kusoma na kuandika, mambo yamekuwa magumu kwenye mtihani, anaweza akachora picha ya ajabu. Kuna picha zinachora za ajabu. Hii picha zingine hazisemeki kwa haraka haraka. Na kuna sehemu ya kiungo cha mwili inachorwa hapa.
Bwana.
Sasa ukiangalia anaona kama ni majibu, lakini kumbe wakati huo anakuwa hana uelewa wa aina yoyote. Sasa hivi vitu vinakwenda kuleta shida sana.
Kwa hiyo tutarajia haya mambo yataendelea hata mwakani na mwaka ujao na mwaka ule kama yatachukuliwa hatua na wazazi.
Sasa kwenye eneo la watu wataalamu wa elimu wanatakiwa kuchukua hatua moja kwa moja stahiki kama wanavyochukua kwa watu wengine ambao wanafanya makosa ya jinai. Kwa watu kama hawa adhabu inatakiwa zichukuliwe kwa ukubwa, kwa maana sio mtu kufanya hivyo basi anachukuliwa poa kwamba huyo mtu ni jambo la kawaida kawaida tu, kachora hizi picha kaandika haya matusi ni jambo la kawaida. Hapana,
Sawa sawa.
wanatakiwa wapeleke kwenye madawati ya kijinsia waweze kuweza kusolve haya mambo kwa ukubwa na adhabu ziwepo.
Nakushukuru sana ndugu yangu kutoka hapo mkoani Iringa.
Bwana, mimi nikutakie siku njema, nashukuru sana, huku tuko salama kabisa.
Asante sana.
Haya, poa poa.
Naam, kutoka Geita nako tunaye hapa. Halo, habari za saizi?
Halo.
Naomba basi tutapokea simu yako baadaye, maana muda wa habari hapa umefika.